Mpokee shukrani zangu kwa viongozi wote wa taasisi ya Al-Hikma wakiongozwa na rais wa taasisi hii, mkurugenzi mkuu wake, kwa kunikaribisha kuwa mgeni wa heshima kwenye kuzindua mashindano haya rasmi na mimi kupata heshima hii kubwa. Nirudie tena kuwakumbusha kuwa, ndugu zanguni, mkiona mahali popote ama ukiona jamii yoyote inaishi katika hali ya chuki na kuchukiana, msidhani ilianza kama jambo kubwa, ilianza kama jambo dogo. Tena wakati fulani kwa kutofautiana tu fikra ama tafsiri fulani kwenye aya fulani ama msimamo binafsi wa mtu ambao msimamo huo ameusambaza kwa wengine na kuifanya jamii kuwa yenye kugawanyika. Ninyi Waislamu, bahati njema mna kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Ninyi endeleeni kuwa nuru ya ulimwengu kwa kuwafanya watu wote kuishi kwa amani kwenye nchi yetu, kwa kuwafundisha watu kupendana, kwa kuwafundisha watu kumcha Mwenyezi Mungu. Mmetenda jambo jema sana kuandaa mashindano kama haya ambayo watoto watajifunza kuhifadhi Qur'ani vifuani mwao na hivyo kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu. Jambo hili hata kama mtu yeyote hata kusifieni ninyi mlioandaa, Mungu wa mbinguni anajua kazi yenu na atawalipa inshallah kulingana na kazi mlioifanya. Nataka niwaombe msivunjike moyo. Kuna wakati katapatikana mtu ana mawazo tofauti juu ya mashindano kama haya, pengine kwa nadharia ama mwingine kwa tafsiri yake. Kamwe asiwarudishe nyuma. Miaka 25 mlikotoka mmejifunza mengi, mmeona milima mingi, na bila shaka kule mwendako mtakutana na milima ya umri wa zaidi ya miaka 25. Mtakapoiona mjue ni mitihani katika maisha, muendelee nayo. Nia ni kuyafanya mashindano haya yasalie kuwa kinara na uwe mwenge unaowaka wakati wote kuutangaza Uislamu katika jamii ya watu wetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri, atawahifadhi ninyi, na wakati wote jicho lake halitahama kuwatazameni, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ya kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunazungumza mashindano haya yatakuwa ya kidunia. Jamani, ni heshima kubwa kwamba mashindano ya kidunia yameanzia Tanzania, na muhimu zaidi yameanzia Temeke. Sitaki kuamini kuwa Temeke ni kwa wanaume, maana hata Tarime wanajiita nao ni mkoa wa wanaume. Lakini kitendo cha mashindano haya kuanzia Tanzania, maanake ni kwamba wako watu wengi sana watajifunza kutoka kwetu, na sisi tutakuwa shamba darasa kwa wengine. Tusivunjwe moyo wala tusikatishwe tamaa. Kama ambavyo mmesema, Qur'ani itatutendea mambo mawili tu, ama itunyanyue ama itubwage. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kufanikiwa ili Qur'ani situbwage, badala yake itunyanyue. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila rafiki uliye naye Qur'ani mnyanyue na kamwe isimbwage. Kwenye familia zetu na shughuli zetu tunazozifanya, Qur'ani ifanye kazi moja ya kutunyanyua na wala isitubwage. Tutakapokuwa tuko makazini, basi wale tunaofanya kazi nao na sisi kwa mafundisho ya Qur'ani tuwe sehemu ya kuwanyanyua wengine badala ya kuwabwaga. Na kwa kweli kauli mbiu hii ungeipa kila aina ya dhana na tafsiri, ingekubali tu. Kama yule aliyeleta tunguli, na yeye linaweza kumnyanyua kumbwaga kwa imani yake, ama kura inaweza kukunyanyua kukubwaga wakati wa uchaguzi. Lakini la maana sana neno la Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu ifanye kazi moja ya kutunyanyua badala ya kutubwaga. Tumuombe Mungu tena, kamwe tusifikiriwe kuwa miongoni mwa watakaobwagwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana jamani, tunafundishwa kuwa aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kufanyaje wa kumpoteza, kama ambavyo alivyopotezwa na Mwenyezi Mungu hamna ambaye anaweza kumuongoza. Man yahdila fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya. Niwashukuru tena taasisi ya Al-Hikma kwa kuona na mimi naweza kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili, na napokea mwaliko kwa unyenyekevu mkubwa na heshima wa tarehe 16 mwezi wa 3 wa kuwa miongoni mwa watakaoshiriki. Ningetamani nialikwe na tayari nimekwisha kualikwa. Naomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na kibali chake inshallah tarehe 16 mwezi wa 3 tukijaliwa kuwa hai, na mimi niwe miongoni mwa wahudhuriaji. Hata kama sitaalikwa kama mgeni maalum, nikakaa na wengine, ningetamani kuwaona watoto wetu namna walivyohifadhi Qur'ani. Kuna wakati fulani nilikuwa naangalia, naona watoto wa watu ambavyo Wamehifadhi, unaona mtu anavyolalamika na haya, anapanda anashuka, wanafurahisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kama hukualikwa ungetamani kuhudhuria. Sasa nimepata heshima hii ya kualikwa, na pale pale nimemwambia katibu wangu kama Mungu atatuweka hai tarehe 16, kama wakubwa hawajatutuma mahali pengine, basi inshallah ningetamani niwepo na mimi nihudhurie pamoja na Waislamu siku hiyo.
Tarehe 9 mwezi huu wa pili mwaka huu 2025, tupo hapa Hyatt Regency, hoteli maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kama Kilimanjaro Hoteli. Tulikuwa tuna tukio adhimu, muhimu na adimu, tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa mashindano makubwa kabisa, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani kote kwa ujumla, ambapo rasmi leo yamezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Na mashindano haya insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30.
Na kimataifa haikuwa jambo rahisi, safari ilikuwa ni ndefu sana, na mimi namshukuru Mungu kwamba nilitembea nao. Nakumbuka mara moja tulipokuwa pale uwanja wa Uhuru, nilipoona hali ilivyokuwa, nikatamka pale mbele ya waziri mkuu kwamba inaonekana kwamba mashindano haya mwakani hayatawezekana kufanyika hapa, na kweli ikawa, nami nikawa kanatiqi bilhaqi wasawab. Lakini mwaka jana pia nikatamka mbele ya rais wa Zanzibar kwamba musabaka huu unavyoonekana kilimwengu na dunia nzima, watu wote wanaona, haiwezekani ukaitwa kwamba ni musabaka wa Afrika. Musabaka huu ni musabaka bimustawa alamia, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mwaka huu mgeni rasmi unakuja unazindua bimustawa alamia kwamba ni musabaka wa kimataifa, na mimi nimekuwa kama Sayyiduna Umar an-natiqu bilhaqi wasawab. Tunachosema Mwenyezi Mungu anakitilia tawfiq. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na ni haramu, haifai kabisa kusema kwamba haya ni mashindano makubwa tu, lazima useme na neno zaidi. Ni mashindano makubwa zaidi. Ile zaidi ile litafdhil au lilmubalagha, ismu tafdhil lazima ije pale. Mashindano makubwa yako mengi, lakini haya ni makubwa zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua sisi kama tunavyotamka huwa tunasema Allahu Akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Hatusemi Allahu Kabir, hatusemi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wakubwa wako wengi, hata wewe ni mkubwa, wewe pia ni mkubwa. Wakubwa wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu ni Akbar, ni mkubwa zaidi. Na mashindano ya Al-Hikma ni mashindano makubwa zaidi, lazima tutamke hivyo. Kwa hiyo leo umeyazindua, ni bahati kubwa, na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muitiko huu ambao mmeuitikia nyinyi mashekhe kuhudhuria. Lakini mwisho ni msihi sana Rais wa Al-Hikma pamoja na ndugu yangu Sheikh Nuruddin, mashindano haya piga ua mahma itakavyokuwa, msije kuyahamisha nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahma itakavyokuwa, yawekeni mahala pake, kama ilivyo Markazul Hikma, wal hikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, wekeni kitu mahala pake. Kama Qur'ani hii imeteremka fi Lailatul Qadri fi shahri Ramadhan, basi msiyatoe, na mkiyatoa nje ya mwezi wa Ramadhan, tutarudi pale ikunyanyue ama ikubwage.